Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunazipeperusha salamu zetu kwenu ninyi watu wa Mungu mnaotusikia wakati tunapopewa neno la kuweza kuchangia pamoja nanyi. Hili ni kundi la Jesus is Coming Soon ambalo Bwana anapitia iko kwa kuwafikishia neno lake. Shalom, shalom. Bwana wasaidie na Bwana awe pamoja nasi. Leo tumekusudia kuzungumza neno la Bwana pamoja nanyi wapendwa, na tutakwenda kuharakisha sana ili tuweze kusoma neno la Mungu ambalo tumeongozwa tuweze kulisoma pamoja na kulichangia. Nalo neno hilo linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tutaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tutakuwa tunaenda tunasoma vipengele fulani fulani. Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wake tutaanzia mstari wa 10, tutasoma mpaka 12, kisha tutakuwa kuruka 17, tunafika kwa 20 na 25. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba, ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Bwana tusaidie sana. Tuishie kwanza hapa, tutaendelea na lingine bado tumesoma kwamba tutaenda tunachukua vipengele vidogo vidogo tunaweza kuvigusia eko. Hili neno limetufunza kwa ajili ya mahali Bwana ametutoa katika shida mbalimbali. Hili neno sio ambalo lingali linaambia tena wenzetu wa kale, ni sisi ambao tuliko sasa, ambako tungali tunapumua, ambao tungali hai. Ni hili neno sasa limetujia ili kwamba liweze kutufunza na kutuambia mambo mangapi ambayo Bwana ametutendea, ni mahali gani ambapo Bwana ametutoa, ni mahali gani Bwana alipotuvusha, ni vitu vingapi ambavyo Bwana ametupigania na kutushindia na kutuokoa. Ukitafakari mpendwa unayeniangalia, ukitafakari mambo mangapi ambayo Bwana aliyokutendea na kukuokoa nayo, utamsifu na utamsujudu na utaamini kwamba kweli hili neno limekuja kwa ajili yetu, wala sio kwa ajili ya waliopita. Linakuwa letu sisi ambao tuko tunapumua leo. Ukiangalia mahali tumetoka, palikuwa mashambulizi, palikuwa vita, wengi wazuri kuliko wewe, wengi wazuri warembo kuliko mimi, wengi ambao walikuwa wasomi, walikuwa na uwezo kuliko sisi. Bwana hakuwaacha waishi. Walikufa wengine katika hali za vita, wengine walikufa na maradhi, wengine walishambuliwa na majambazi, wengine walitaka kuyanusuru maisha yao ili wanusurike kama wewe Mungu alivyokunusuru, lakini hawakuweza kupata ile nafasi wala ile bahati. Hawakuweza kufikia mahali walipotaka kukimbilia ili wakajihifadhi, wapewe hifadhi. Lakini wewe na mimi, Mungu ametupatia ile bahati kubwa ya kuweza kukimbia vita, ya kukimbia mambo fulani fulani. Mungu akaweka mkono wake juu yetu, akautanda mkono wake juu yetu. Tukakutana mahali wengine walifia, sisi Mungu akatuvusha mahali hapo. Mahali wengine walipata ajali, sisi Mungu akatuokoa mahali hapo, na tumejikuta leo tuko hai. Alafu ikiwa kama hayo yote tumeyaona kwa macho yetu, Mungu alitaka tujifunze jambo fulani. Kwa sababu gani? Tuliwahi kuona nyumbani kwetu katika nchi tuliyotoka ndani, vita ilishambulia wengi, kawaua wengi waliokuwa wasomi kuliko sisi, waliokuwa wasujaa wa kukimbia, lakini vita iliwaangamiza. Waliokuwa wanataka kwamba waweze kuhamia mahali pengine, lakini hawakunusurika, hawakufika. Lakini tuliona mkono wa Mungu.
Huko nyumbani tuliona wenyewe walikuwa na mavaliza za manguo, za maspere, manake manguo za ajabu, za mabei, lakini waliziacha pale, wakaziegesha pale kwenye mchanga wa bahari ya Tanganyika, ili kwamba waokoe maisha yao. Wakaondoa vile vitu vizito vizito, wakaondoa, wengine waliacha mabaskeli, magari, wakakimbia na miguu. Hayo tumeyaona wapendwa. Lakini walipofika njiani, wengine wakapata ajali katika maboti, wengine wakaishia njiani wakapigwa masasi, wengine wakafa, wakapoteza mali, wakapoteza vitu vya thamani ambavyo walikuwa navyo, wakapoteza na maisha. Sasa sisi ambao Mungu alitutandia mkono wake kutuonyesha kwamba sio kwa ubabe wetu, sio kwa nguvu zetu, wala sio kwa maarifa yetu ndio maana tulinusurika. Hapana. Mungu akatuonyesha namna anavyolinda, akatuokoa na vyenyewe vingetuua. Kwa sababu ikiwa kama tungali tunapumua leo, ni vingi ambavyo vilikuwa vimetufungulia midomo ili vitumeze. Ni vingi ambavyo vilikuwa vinataka maisha yetu kuyamaliza, lakini Bwana akatanda mkono wake. Hayo kama Mungu aliyafanya, aliyafanya mradi atuonyeshe namna anavyotupenda, namna anavyotukinga na kutulinda. Sasa hili neno limetuambia ya kwamba tazama, nimekukinga, nimekufanyia hayo yote. Sasa mali ambazo hatukukuwa nazo wapendwa, vitu ambavyo hatukuwahi kuwaza kwa maisha yetu au kwa mafikra zetu, kwa fikira zetu kwamba tunaweza kuvimiliki, leo Bwana ametupatia navyo tunavimiliki. Tunamiliki leo magari ambazo mababu zetu hawakuwahi kuzimiliki. Tunamiliki manyumba mazuri kama vile Biblia inasema, sema nitakupatia nyumba zile usizozijenga. Hakika mwana wa Mungu, ukiangalia matendo makubwa ambayo Mungu alitutendea, utamtukuza Mungu na utamtukuza na kumwabudu, na utaacha mambo ambayo ulikuwa unafikiria kwamba uliyapata kwa akili zako. Utajua kujua kama hivi, ikiwa kama nimevipata sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini kwa uwezo wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Eti namna gani sasa? Angalia, wenzenu walipita, walitupa magari, walitupa mavazi, lakini hawakufika mahali tulipo. Hawakufika mahali Mungu alitufikisha. Sisi sasa tumempa nini Mungu? Sisi tumemtendea matendo mazuri mangapi Mungu ili atunusuru, ayaokoe maisha yetu? Maana vingi vilikuwa vinataka kuyaangamiza maisha yetu, lakini Mungu akatuokoa, Mungu akatusove. Alitaka alitimize hili neno ambalo tumelisoma hapa, ambalo linasema ya kwamba ikiwa kama ulifikiria kwamba Mungu alitenda maajabu miaka iliyopita kwa wenzetu wa awali, na leo Mungu angali anayatenda, ati namna gani? Hili neno limetuambia ya kwamba ukiangalia hapa kumstari wa 10 hapa kusisi, inasema hivi: tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Unasikia? Yale ambayo Bwana ameapa ya kwamba atatutendea mema sisi ambao tumemwamini, sisi ambao ni ukoo wa Ibrahimu. Kwa sababu Mungu katoa kiapo kwamba wenyewe watamwamini. Hata wewe ambaye usiyemwamini Mungu anafikia kukutendea mema. Anakutoa mahali ulikuwa katika shida kali, anakufikisha mahali wewe nguvu zako hazingekufikisha, wala baba yako wala babu yako wala mzazi wako hangekufikisha wala ndugu yako. Lakini Mungu anafanya njia, wewe unafika nafasi ile ambapo wewe haukukusudiaga hata kwa mawazo yako. Unasikia eh? Ati katika miji mikubwa usiyoijenga wewe. Leo tuko miji mikubwa ambapo sisi hatukupajenga. Tuko tunakula raha wana wa Mungu. Lakini usije ukasahau kwamba ni Mungu ndiye amekufikisha hapo. Usimpe Mungu kisogo. Hapana. Juu yeye ambaye alikutoa katika matatizo yale akakufikisha kwa miji hii mikubwa ambayo baba yako hakuijenga, ambayo sisi wenyewe hatukuijenga, ili kwamba tulisifu na kulitukuza na kulibashiri jina lako, ili kwamba tuweze kulitangaza jina lake kwa mataifa waliopotea. Bwana tuhurumie sana. Lakini hili neno linaendelea na kusema, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba.
Bwana tusaidie sana. Vile ambavyo hatukuvipanda wandugu wapendwa. Sasa tunaona kweli hili neno halipatani na vyenye Mungu alitutendea. Mpendwa, jiswali kweli. Jiswali, eske Mungu alitutoa mahali tulipokuwa katika nchi za vita, akakinga mkono wake, akatuepusha na vita ambavyo vingetumaliza, akatukinga na wachawi ambao walitutafuta wa yale maisha yetu wayamalize. Kwa sababu ikiwa kama tunaishi ni kwa ajili ya Mungu. Lakini kama vile katika mawazo au plani au mipango ya adui zetu, yani hayamo ndani yao kwamba tuweze kuonekana wala tukiishi. Katika plani za waadui zetu wana plani kwamba tungekuwa tulishapotea ingekuwa vizuri kwao, tungekuwa tulishaangamizwa. Lakini ikiwa kama tungali tunaishi ni kwa sababu yako plani ya Mungu. Sasa na wewe mpendwa, usimlipe Mungu matendo mabaya. Yani mtu akikutendea chema na wewe umrudishie shukrani, umrudishie vizuri. Usiwe kama vile wengine ukiwatendea vizuri wanakurudishia mabaya. Lakini tuwe watu wa kuzamirika, please. Tuwe watu wa kuzamirika, tumrudishie Mungu wetu yaliyo mema, kwa sababu anazidi kututendea yaliyo mema na makubwa. Ili neno limegusia kwa ajili ya nyumba, mashamba. Leo tumetoka kule nyumbani kwetu, Mungu ametuleta hapa. Mu maisha yangu wala mu maisha yako wewe unayenisikia, haukuweza kufikiria kwamba unaweza kupanda ndege. Tulijua ndege, kupanda ndege ni maisha ya wapresida, watoto wa ministre, lakini Mungu akafanya nguvu kubwa, akatuokoa na mauti, akatuleta tukapandishwa ndege kwa uwezo mkubwa wa mkono wa Mungu. Imagine, wewe hauko mtoto wa presida, wewe hauko mtoto hata wa ministre, yani wa maskini tu, lakini Mungu anayeinua wa maskini na kuwaweka juu, anawaketisha pamoja na wakubwa. Leo Mungu akatimiza hilo neno kwa ajili ya maisha yetu. Na leo hii tumeketi kwa nyumba ambazo hatukujenga, kwa miji mikubwa mizuri ambayo hatukufikiria, hata babu wetu hawakuweza kuikala katika miji hii au wazazi wetu. Lakini wewe Mungu, kizazi hiki Mungu anakileta, anatuleta, anatufikisha kwenye miji mikubwa. Eti utakula matunda mizabibu ya mashamba wewe ambayo haukutaabikia, haukilima. Leo tuko tunaona nini wana wa Mungu? Sio kwamba sura nzuri unayo wala ninayo ya kusema wewe utoke Afrika mzungu akutane na kutandikia mpaka na kitanda chenye utalala iko. Unaona hiyo samani Mungu anatupatia. Kwa gisi tunajua hao wandugu hawapendi rangi yetu, lakini Mungu anabadilisha, anawaconfuse wao, ndo wanatupokea na ile moyo wa furaha. Unaona hayo matendo makubwa Mungu ametutendea kweli. Hayako ya kupuuzia haya matendo ambayo Mungu ametutendea jamani. Kweli kabisa. Haya ni matendo ya ajabu ambayo Bwana ametutendea. Angalia namna hawa wandugu zetu wa huku weupe wanatukaribisha. Unakutana nyumba yenye haukulipa, kwamba wakutane wanakupangia nyumba, wakutane wanakufanyia renti, lakini wao wanakutana wanakupangia renti kwenye wewe haujui, haiko mtoto wa baba yako, haiko ndugu yako, hamjuani, haukuwahi kumuona naye hakuwahi kukuona. Hiyo tu iko na maanisha tu kukuonyesha kwamba hakuna jambo lililo gumu machoni pa Mungu. Hakuna jambo Mungu hawezi kufanya. Bwana tusaidie sana. Alafu wale ambao wanatuona kwamba sisi yani hatueleweki, yani hatuko kama wao, ndio Mungu anapitia kuondoa jehuri ya mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Wao ndio wanatutandikia na vitanda, wanakutana wanakuuzia viti, wanakuuzia na masahani na frigo yenye baba yako hakununuaga, baba yangu hakununuaga, yenye haiko sema ndugu yako alikutaniwa kule akakutana na kununulia. Mungu anapitia wale wazungu wanatuuzia nazo. Na chakula nakutana wanakuandalia katika friji. Na shuka zenye utajifunika wanakuandalia, wanakuwekea mnyumba. Angalia tu. Angalia hayo matendo makubwa ya Mungu. Mtu mwenyewe Anakuona kama huyu yani anakugaira, anaona hii rangi haiko nzuri, lakini njoo mwenyewe Mungu anapitia, anakutana na kurentia nyumba, anakutana na kununulia viti mnyumba, kwenye utalala, kwenye utaikala, yani wanakoropa na nyumba. Yani huyu Mungu ni wa ajabu tu. Acheni Mungu aitwe Mungu wapendwa, maana ndivyo alivyo. Anabadili mabaya kuwa mema. Anamconfuse mwanadamu na jeuri lake, analiondoa, anamwambia utafanya hiki na nakifanya. Bwana tusaidie sana. Alafu Bwana anakutana, anawapitia wale ambao wanakupokea, hawajawahi kukuona, hawakujui, hamko hata damu moja, lakini wanashughulika, wanakutafutia kwenye utalala, wanatafuta kwenye yani kila kitu wanakutana, wanatayarisha vizuri ili hili neno la Bwana litimilike, kwamba mtaishi katika nyumba ambazo hamkuzijenga. Hili neno si tumelitimiza jamani. Kuna kitu chenye utamlaumu Mungu? Wale mwambie sema Mungu, mbona hili neno linasema hivi? Ulilitenda kwa Waisraeli tu. Na sisi wapendwa, tufungule macho na akili, tuione hili neno liko linatutimilikia na sisi yeko. Mtakula mashamba, mizabibu ya yale mashamba ambayo hamkutaabikia. Ndivyo neno linasema. Hakika tuko tunakula mafruti ambayo hatukulima, ambayo ndugu zetu hawakutulimia, lakini hatukuyastaabikia ili hili neno la Mungu litimilike. Tunakutana wanatuwekea na mafuruti mfriji, tunakutana nyumba ambazo hatukuzijenga, hatukuzitaabikia, kwenye walizijenga hatukukuwepo. Lakini Mungu akasema, wana wangu, watoto wangu, nitawaleta katika, niwatoe katika shida, nitimize ili neno, waje waishi kwenye nyumba ambazo hawakuzijenga, ili neno la Mungu lisionekane kwamba limedanganywa, litimilike. Tunaletwa, tunawekwa katika nyumba ambazo hatuzijui, wenyewe walizijenga, hatukuzilipia. Alafu na wanakuambia hapa ndio utapewa hela za kulipa ile nyumba. Sio akaunti ya baba yako, sio akaunti ya ndugu yako, lakini Mungu ndo anapangilia huo mpango ili neno lake tusije tukasema kwamba yo wenzetu wakale ndio walifanyiwa haya. Ni sisi sasa ambao tunaanza kuishi haya maisha tunayavivri. Sasa mpendwa, ukiangalia lile neno ambalo limetuambia kwamba mutakula chakula ambacho mutaishi mumanyumba zenye hamkuzijenga. Sasa tunaona kama hili neno linatutimilikia wapendwa. Alafu hapa kwa 12 nasema hivi, na visima ambavyo sisi hatukuvifukua, tulikutana vinafukuliwa, tutavienjoy hivyo vyote. Viko mwa ahadi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tuko tunabeba watoto kumalaguni, leo tuko tunaenda tunaogelea munani mumapisine ambazo sisi visima hatukuvifukua, lakini Bwana kawapitia wavifukue ili watufukulie sisi vile visima, ili tuje tukavinjoy. Bwana tusaidie sana. Bwana kakutana na wapitia wapande mizeituni ili kwamba sisi tuje tukule tushibe. Ile njaa ambayo tulikuwa nayo Afrika, Mungu anaimaliza na kuambia hapa ule usaze. Lakini kuko condition yenyewe Mungu anatupatia sasa. Tuiangalie iko wapi. Kama tutakula tushibe tumsahau Mungu, tutapata cha mtema kuni. Tuangalie hapa 12. Inasema hivi, ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Sasa ukikula mpendwa na ushibe, usije ukawa kama vile yule tajiri ambaye Biblia inazungumza ya kwamba alikusanya akavuna mavuno yake, akakusanya katika gala yake. Ilipofika usiku, ilipofika wakati ameona kwamba vyote amevikusanya, eti akaikala akatulia, akajisemesha, akaambia nafsi yake, aseme nafsi yangu, tumetaabikia hivi vitu vyote, sasa hivi tumevikusanya galani na gala imejaa. Akajiambia nafsi yake, aseme tule sasa tushibe, tuenjoy, yani hakuna kitu chochote ambacho kitatusumbua tena, ni wakati sasa wa kuenjoy. Sasa Mungu akamwangalia akasema, wewe ni mjinga sana, wewe ni mjinga kabisa, yani haujui unayoyazungumzia kwa moyo wako kwamba ninaweza kuyabadilisha mimi Mungu. Wakati yule ambaye alisema kwamba anaambizana na roho yake kwamba wale washibe, ni muda sasa wa kula na kushiba na kusaza. Neno la Mungu linasema namna gani? Eti usiku Bwana kaja Akamwambia, nimesikia namna umejisemezana na nafsi yako, lakini sasa na mimi kwa usiku huu naitaka roho yako. Ndiyo maana mpendwa, ukiona Mungu amekupatia, Mungu amesema kwa neno lake ya kwamba tutakapokula na kusana na kuikala sasa kwa hizo nyumba ambazo hatukuzitahabikia, tunaenda kukoga mumavisiwa vyenye hatukuvifukua, tukishangilia na kufurahia sasa hivyo vyote, lakini Bwana anatupatia onyo tusije tukasahau mahali ametutoa katika nchi za mateso, mahali ametutoa katika utumwa, mahali ametuonyesha wengine wanauawa, sisi tukanusurika, akatuponya, akatuokoa. Mradi tu tusike kusema Bwana, ulivisema lakini haukuvitimiza. Ulivitimizana kwa zamani, lakini sasa tuko tunatimiziwa kwa ile neno. Lakini mpendwa, uangalie mubyenye uko nafanya, eske haujamkosea huyu Mungu ambaye alikupatia kuishi mnyumba yenye haukutaabikia, haukuijenga? Je, ungano unatembea sambamba na mapenzi ya huyu Mungu ambaye alituleta, ambaye alitimiza hili neno lake kwa maisha yetu? Tunaanza kukula vyenye hatukulima, hatukutesekea. Au naanza kumpiga Mungu tu kipasi kwamba ni dosie zangu, ni akili zangu, ni kuandika kwangu. Kuko wenyewe walikuwa wanajua kuandika kuzidi kukuzidi. Lakini Mungu kawaachia huko. Sio kwamba walitenda dhambi, lakini Mungu kakuchagua, kanichagua katika wale ambao wanakuja kulitimiza hili neno ya kwamba tuje tule ambavyo hatukutaabikia. Nikikuuliza kweli, kuna wakati ulikula magrapes kwenyu? Au mimi nilikula hizi mafruits zenyewe tuko tunakula hapa? Jibu ni hapana. Eske nyumbani kwetu tuliwahi kuishi katika nyumba hizi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu ambazo hatukuzitesekea? Jibu ni hapana. Yawezekana tulikuwa mchumba cha nyumba, tunaishi mnyumba ya chumba kimoja wala vyumba viwili. Leo naanza kukutana watoto wanakuwa na kila mtoto na chumba chake, au kama watachangia chumba lakini kila mtoto na kitanda chake. Je, ulikuwa na huo uwezo nyumbani mahali umetoka, kila mtoto na kitanda chake, kila mtoto na nafasi yake, kila mtoto na kitanda chake? Je, ulikuwa na uwezo huo? Si unaona kama huo wote ni uwezo wa Mungu? Lakini leo Mungu anakuja kukukumbusha kupitia hili neno lake, eti ya kwamba sasa ikiwa kama Mungu ametutendea hivyo, tujifunze ili kwamba tusimsahau. Tusimsahau mwenyewe alitutoa katika ile maisha magumu. Tusimsahau huyu Mungu mwenyewe alitutoa katika haya maisha ya umaskini. Usione leo unaanza kutembelea gari unasahau mwenyewe alikufikisha mwa ile gari. Utakuwa uko mjinga. Utakuwa kabisa wewe hauko mtu ambaye unaonyesha tunda zuri kwa Mungu. Acha tusome kwa hii nafasi ambayo inaendelea tena na kutuambia namna tunapaswa kufanya. Hii Kumbukumbu la Torati 6, tuangalie kwa mstari wa 16. Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. 17. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza. Bwana tusaidie sana. Eti tuzishike sana amri za Bwana kwa bidii, sio kwa lejaleja, sio kwa udhaifu na uzembe. Mungu anatuambia ya kwamba tusimsumbue jinsi tulimsumbuaga kule. Kama ulifanya usumbufu kule au kuangalia ukasema Mungu amenifikisha hapa, acha nitulie. Mahali tumetoka wala mahali tumekimbilia. Huu ni muda wako wa kusema sasa hapa Bwana alishanifikisha. Kama nilifanyaga makanaki huko, lakini acha nijitulize hapa. Labda naweza kujifariji unasema oh, kambini nilikuwa mbabe mbabe, labda kwenye nilikimbilia bo sikuweza kupata ule muda wa kutafakari juu nilikuwa katika hali ya kambi na umaskini tu, nikafanya ubabe, nikafanya mabaya ili nipate labda chakulisha watoto wala ni. Lakini Mungu anakuambia sasa, je, unaendelea mpaka hivi au ulisha rectify? Unapaswa sasa kurectify. Uangalie kweli Mungu alinisamehe pale. Wengine walikufia makambini, tuliwaona na macho yetu, walikuwa walishamaliza madosie lakini wakafariki. Eske wewe ndio mzuri sana kuzidia ule, ili ufike kwa nafasi hii tena ambako unapata mkate wa watoto, unapata na chai, unapata na maziwa na asali, ili tena uwaze michezo ambayo watu washaanza kucheza tena hapa. Jamani, tuko tunaenda kuzua hasira ya Mungu. Neno la Mungu tusiligairi wapendwa.
Bali tuliheshimu. Unakutana mtu anafika hapa anacreate tena wizi. Wizi. Eti nikorogane na mwenzangu, nifanye hivi, nichongee hivi, nishtaki hivi ili nipate kama ni hela za single mama, nipate hela za single baba. Nionekane kama tunavurugana lakini kwa ujanja ujanja tu ili nipate hela nyingi kuliko zenye nilikuwa napata. Je, hizo zenye uko napata uliwahi kuzipata kwa guvernema ya kwenu? Jibu ni hapana. Je, uliwahi kuzipata kwa maisha yako? Jibu ni hapana. Tusidanganyane. Acha tuambiane ukweli. Kuna mtu utamwambia alitoka nyumbani Afrika, eti uliwahi kugusa $1,000? Ni ndoto za Farao. Yaani ukipata $100 unaona ni muujiza. Na sio kila mtu alikuwa anagusa ile $100. Tuliona wenyewe walikuwa wanatumika guvernema za nyumbani, ni mwalimu lakini iko napokea kama ni $20 akijikaza, $10, $5. Sasa Mungu anakupatia mahali utakaa, watoto wasikose chakula, usikose mavazi na watoto, yani ungali tu na kreye tu njia ya kupata hela za uongo uongo. Mwana wa Mungu, mbona unamsononesha Roho Mtakatifu? Mbona unamwaibisha Mungu wako ambaye amekutendea hayo makubwa? Surizike. Ukihesabu mibaraka yenye Mungu alitubariki na kwenye tulitoka kweli kabisa ni tofauti, ni tofauti. Unaona tu Mungu ni wa kushangaza. Lakini tamaa shetani tena anazileta ili tu tumfanye Mungu agairi agazibike. Unakutana mtu hariziki na vile alipata, lakini ukimuuliza eske hivi venyewe uko unapata, unaona ni vidogo ndio tuitike. Eske uliwahi kuvipata kwa nyumba yenu? Kwa nchi yako? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini usirizike na haya? Juu neno la Mungu linasema atakaye kuwa mwaminifu kwa madogo, huyo atakuwa mwaminifu hata kwa makubwa. Je, unaona kweli hayo ambayo uko unatembelea ndani? Eske Mungu atakupatia vya kuzidi hivyo? Wewe mwenyewe uko na unaingiza vitu ambavyo haviko mu mapenzi ya Mungu. Si unaona kama Mungu akikubariki ingine itakuua? Hauoni kama Mungu akija angalie nyumbani kwako mko mnaingia vitu vya uongo, mko mnaingia vitu vibaya. Je, wewe na muabudu miungu hamko njia moja? Mko njia moja. Juu unakuwa kama vile ulikaribisha miungu ya kigeni, na Mungu alitukataza. Mungu ametuambia ati utakapoona nimekufikisha kwa nchi hizo, ujitunze sana kwa bidii. Bienye utakutana venye nchi wanafanya, wewe usibielekee, usibikopi mwana wa Mungu, usijifunze vitendo vyao, usijifunze matendo yao au tabia zao. Lakini wengi walishakopi. Walishakopi tabia, lakini wanasema mimi ningali sawa. Hauko sawa mwana wa Mungu. Unaanza kuleta vitu vya giza munyumba yenye Mungu alikuingiza ndani, haukuijenga, haukuitaabikia. Kweli Mungu atusamehe sana. Neno linaendelea na kusema hivi ya kwamba 12 panasema hivi: na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikuambia ni nani mashuhudizo na amri za hukumu alizo waagiza Bwana Mungu wetu, ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa kwa Farao huko Misri. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. Akatutoa huko ili kututia huku apate kutupa nchi aliyowapia babu zetu. 24. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. 25. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza. Bwana tubariki sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ambaye umejiingiza katika hayo mabaya, maovu, manjia za vichorochoro, mauongo, kutafuta pesa za aibu. Biblia inasema kuna pesa za aibu.
Kuna pesa ambazo hazikufai wewe mwana wa Mungu kuingiza katika hema lako. Bwana tusaidie sana. Sasa wewe ambaye umekumbatia hivyo vinyago ambayo ni miungu ulikutanisha katika nchi hizi ambazo Bwana ametuleta ndani, unaona utapata kitu cha kumuonya mwanako? Unaona kweli utapata kitu cha kumshauria mwanako? Jibu ni hapana. Bwana tusaidie sana. Lakini neno la Mungu limetuonya, linatuambia ya kwamba sasa kwa vyote ambavyo utakwenda kuvifanya huko, upate na namna ya kumwambia, kuambia watoto wako namna Mungu alivyotuokoa, namna Mungu alivyotupigania, namna Mungu alivyotuokoa mahali wengine walifariki, sisi Mungu akatuokoa. Tusije tukamkosea Bwana Mungu wetu. Jinsi utakavyoambia watoto wako, watoto wako nao wataambia watoto wao, wajukuu kwa wajukuu. Mungu akiona anafanya hiyo jitihada ya kuambia watoto wako neno ambalo na wewe haufanyi, kumwambia, kumuonyesha namna Mungu juu watoto wengi tumezalia huku na wengine walikuwa bako wadogo. Sasa ukibambia akikuuliza sasa Mungu alitufanyiaga nini, uona mapatia story ya yenyewe Mungu alitufanyiaga. Jamani, tulikuwa katika maisha magumu ya namna hii na ile, lakini Mungu akatuondoa, akatuokoa. Mungu akatupatia haya maisha mazuri. Watoto wangu, mkiona tunaishi haya maisha hayako haiko seme ni kwamba tulifanya nguvu fulani wala tulifanya usujaa fulani. Ni neema ya Mungu. Ukiwaonya watoto wako na kuwaambia hiyo, watajua kumtafuta Mungu na kumwogopa. Lakini ukipuuzia wewe mwenyewe uliyaona kwa macho yako, usije ukafikiria kwamba mwenyewe hakuyaona atayaheshimu wala kuyashika. Bwana tusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Wapendwa, tuangalie jinsi hili neno linatuonya kweli, ili kwamba tujue kumtii Mungu, tujue kuwaonya watoto wetu, tujue kumtafuta Mungu, tujue kumshukuru Mungu, tujue vyenyewe Mungu alituamuru tusifanye, tusitembelee, tusichangamane na hivi vitu na tuviache, la sivyo magumu yako yanatujia, pigo liko linatujia. Na kuambia hivi utakosa mahali pa kukimbilia. Utamuita Mungu, naye Mungu amesema wakati wa msiba wako hata kusikiliza, atakucheka. Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie, ili kwamba tujue kuyatenda mapenzi ya Mungu na kumwogopa Mungu ambaye ametuleta kwa nchi ambazo hatukutaabikia. Ametuleta tunaishi katika nyumba ambazo hatukuzijenga sisi, katika vyakula anatupatia mashamba ambayo hatukuyalima sisi. Tujue namna ya kuthamini uwezo mkubwa ambao Mungu ametuonyesha kwa macho yetu, tumeyaona, sio kwa ndoto tu. Ametuonyesha aidha kwa ndoto, lakini na sasa tunayaishi, tumeyaona kwa macho yetu. Wangapi walikufa wao wakaokoka? Wangapi wanabakilia makambini wao walishakuwa huku? Wangapi ambao wanatamani kuja kwenye huko waone na wao kama wanaweza kupata maisha yenyewe uko naishi leo, lakini hawapati ile neema. Sasa wewe ulimlipa nini Mungu mpendwa, ili Mungu akulete hapa kisha uweze kufanya vituko vya kuogazabisha moyo wa Mungu, kuliko uzishike amri za Mungu na kuambia watoto wako na wajukuu na wajukuu matendo yenyewe Bwana alituambia, lakini unayaficha. Unayaficha, unayaficha uzao wako, unayaficha. Usiwazie kwamba uko na waandalia makao mema, lakini uko na waandalia shimo. Kumbe Mungu atusaidie ili tujue kuzitunza baraka za Mungu na kuenenda katika kumwabudu Mungu na katika hali ya kumuogopa na kumheshimu huyu Mungu, naye Bwana atatufurahia. Lakini tusipo mheshimu Mungu na kuambia watoto wetu mahali tumetoka na vyenye tulipitia emo, tumuwaonyesha na nguvu za Mungu alivyotunusuru huyu Mungu, ninakwambia hivi, atakayokuja nyuma ya hayo, hizo pesa hazitaziwia hasira ya Mungu, wala utaalamu na ujanja wako hautauziwia mkono wa Mungu utakaposhuka na hasira. Basi hili ndilo neno tulikuwa nalo ili tuweze kushauriana katika hii safari ambayo tungali nayo ya kwenda mbinguni, ili kwamba tusijichafua wapendwa, katika haya maisha ambayo Bwana ametuleta ndani. Tujue kulitukuza jina la Mungu, tujue kumheshimisha huyu Mungu ambaye ametutendea makubwa ambayo sisi hatungeliweza kujitendea wenyewe, ili kwamba Mungu naye afurahie kwamba ametutendea na sisi tumekuwa wa reconnaissant. Basi Mungu atusaidie na Mungu atubariki na Mungu atupatie kujua vyenye alitutendea tuvisamini. Bwana ashukuriwe na Bwana atubariki kwa neno hili. Amen.